Tuko na shabiki lialia wa Yanga, wanamuita mzee wa utopolo. Eh bana, inakuwaje?
Eh bwana, shwari kabisa.
Uko poa?
Mimi niko bomba kama dege ya jeshi, na ndo maana najiitaga jeshi la mtu mmoja. Niko vizuri kweli kweli, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya niendelee kudemadema mjini na niendelee kupumua. Maana Mwenyezi Mungu yeye ndo mtoa pumzi, ila riziki anaweza katoa Mwenyezi Mungu au binadamu, ila kwa kunifanya mimi niendelee kudemadema hapa mjini nashukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli. Haya mambo mengine ni mambo ya kawaida tu.
Kwa nini ukwenda South?
Wanasema mipango hapangi Mwenyezi Mungu, anapanga binadamu, na binadamu huyo huyo akikufanyia mkono hivi uende, unaweza ukaenda, na akikufanyia hivi mkono unaweza usiende. Kwa hiyo kinavyoniona mimi nipo from to Tanzania, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, kwanza sijapungua hata chembe. Na hisi waliokwenda South Africa watakuwa njiani wanarudi, lakini watanikuta mimi rais wote Tanzania nimetulia, sina hata mbambamba from to Tanzania. Alafu tunasema tukaribu sasa tuendelee na ligi kuu, tuendelee na CRDB Federation Cup. Sasa unajua kwenda South Africa sio kusema kwamba umeenda kuyatafuta maisha. Umekwenda kuishangilia Yanga, na leo hii Yanga inarejea, hata wale mashabiki na wenyewe wanarejea, lakini naweza nikasema kinachoendelea sasa hivi sio fair, kwa sababu anasema kama, kwa sababu niliangaliaga kwenye safari ya South nani ilikuwa Rwanda, ilikuwa wazi kabisa kwamba kwenda Rwanda kwenda na kurudi ni kama una passport ni 150,000 kama na 50, na kama huna passport basi unaishughulikia mwenyewe unapopajua wewe unakwenda Rwanda. Na ndio maana safari nilienda. Lakini hii ya South Africa hii ilikuwa wanasema kwamba mbonyeze mbonyeze, huyu aende huyu asiende. Lakini unavyosema kwamba mimi nisiende, alafu ukiangalia unajua hii Yanga unavyotupeleka watu kama sisi, hata klabu yenyewe inablandika kutokana ni watu ambao tuna majina yetu mjini na sio mjini, Afrika Mashariki na Kati. Mi hata rais nani Kafu washawahi kuniposti mimi, wananijua vilivyo. Kwa hiyo ninavyokwenda mimi, hata wale mafans ambao wako kule Kafu kule wakiniona mimi wanaweza kukupiga hata picha, kipiga kule kwenye, wakirusha kule kwenye Instagram labda kama ya Kafu. Eh bwana, unaibrand club. Lakini sasa unampeleka mtu ambaye hata mjumba nyumba kumi au hata mtu ambaye yupo mtaani hamjui, inaleta maana gani? Lakini wanasema unavompiga teke chula sio kama umemkomoa, yeye unazidi kumuongezea mwendo. Yaani unavyoniona mimi hapa naona kama nazidi kunipandisha kichwa. Na ndio maana nasema Mwenyezi Mungu ameumba ile kitu, anasema usije ukafa na dukuduku lako moyoni. Na ndio maana pale mnapoona nimekabwa mpaka kifua changu kinataka kupasuka, basi itabidi nilitapike tu, basi nikafa na dukuduku moyoni. Lakini kinachoendelea sasa hivi sio fair. Na hii yote kuna msemo mmoja wanasema kuna msemo mmoja unakuja hapa anasema mbuzi na mbwa mwitu huwezi kumchanganya katika zizi moja.
Kwa ulipigwa figisu.
Ukimchanganya mbuzi na mbwa mwitu utakuta mbuzi wote ameliwa. Na ndio maana mpaka sasa hivi wale ambao wanajaribu kunifanyia fitina mimi nisiende South Africa wananiogopa, kwa sababu unapiga mahesabu kama mtu anasafirishwa kwenda South Africa au anakwenda sehemu yoyote, lakini tukipita mtaani najulikana mimi naishia Benjamin Mkapa au naishia Chamazi, najulikana mimi. Sasa ina maana gani ya kunipiga? Ndio maana nimekwambia wanashindwa kunikaribisha mimi karibu na viongozi, na mambo hayo sio labda sio viongozi. Haya mambo yapo chini chini, kwa sababu uongozi unaratibu safari kwamba safari hii tunakwenda labda kuna labda mchango kiasi fulani, alafu viongozi wanamwachia msemaji. Msemaji huyu ndio yupo karibu na mashabiki, lakini msemaji kama anakwenda anatugawa sisi mashabiki, inaleta picha gani? Na mpaka sasa hivi siseme uongo, huyu msemaji amekuja kutugawa mashabiki. Ni kitu ambacho ndani ya klabu ni picha mbovu kweli kweli.
Ally Kamwe.
Na ukiangalia mashabiki ambao wamekwenda, yani mimi ninawakuta, yani mimi nimekuja ni Benjamin Mkapa au Chamazi ama Shamba la Bibi, mashabiki wale ninaowajua mimi nimewakuta mimi, hakwenda hata huyu, hakwenda hata mmoja. Waliokwenda South Africa ni wale ambao unaona kabisa hapo mgongoni mwa mtu. Unajua kuwa hamna kitu kibaya kama unakwenda kusimama mgongoni mwa mtu, yani unapata umaarufu mgongoni mwa mtu. Yule mtu akija kuondoka, baba unakuja kuzima, wewe ambaye ulikuwa mgongoni mwa mtu, unakuja unazima kama kibatari. Kwa hiyo sasa tunataka tuje sasa tuangalie sasa mechi za Benjamin Mkapa zitakapoanza, alafu kwenda mikoani, wataniona mimi kama ninavyosemaga, najikuna pale napoweza, ninapojikuna na kwenda, nisipojiweza nakaa nyumbani. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunasubiri tarehe 10 kuna mechi ya Dodoma Jiji, lakini mechi hiyo kutokana na watu ambao wananizunguka, unajua ogopa sana mtu ambaye anakuwa na mashabiki zake yeye mwenyewe binafsi. Yaani mtu ana mashabiki kama mimi mnavyoona mimi na mashabiki zangu mimi mwenyewe binafsi. Muogope sana huyo mtu. Na ndio maana nimekwambia mimi mechi za kama ukiangalia Rwanda, sijatoa hata shilingi, lakini sikuingia kwenye magari yao mimi. Kuna mtu amechukua gari yake wenyewe wanaita private. Nimekwenda Rwanda kwenda na kurudi.
Unajiuliza mwenyewe private mtu akulipia kwenda na kurudi, sijatoa hata shilingi. Unakuja kwenye mechi ya Tanga, kuna mtu mmoja anaitwa Rayvanny. Eh bwana, mimi msanii mimi. Mimi si mshabiki. Rayvanny kwani anashabikia Yanga? Ni shabiki lakini hajitokezi uwanjani kama anavyojitokeza watu wengine. Lakini tumekutana tu usiku tunachukua kombe. Tumekutana pale makao makuu. Ameniita ule mwamba, anakwenda mimi najuana na Rayvanny. Yaani naweza nikasema unajua mtu unavyozibia riziki. Yaani kama ndio maana nimekwambia
Ila passport unayo?
kiukweli passport sina. Lakini passport ukiangalia hata wale waliokwenda wenyewe hakuna mwenye pasipoti mwenyewe. Yaani kama wapo labda wawili watatu wanne tu. Lakini wengi wametafuta pasipoti. Pasipoti hata ukienda pale pasipoti zipo. Wanaita wenyewe wanaita pasipoti za faster. Pale pale mimi mwenyewe kwani Rwanda niliendaje? Nilivyoisikia kabisa, nilivyosikia kwamba kwenda Rwanda 150,000. Kama una pasipoti shughulikia mwenyewe unako kujua. Nikaenda pale mimi nilipata pasipoti ya kwenda. Kwa hiyo hata South Africa pale mimi nilikwenda nikaulizia, akamwambia ukiwa tayari njoo. Pale pale tusiende pale pale. Na wengi mbona tupo makao makuu pale kwenye zile hamasa. Mbona wengi walianza kujishughulikia pale pale. Kuna wengine amekata laki, mwingine kapigwa 150. Kwa hiyo unabamizwa kwa jinsi utakavyokwenda kwenda wewe. Lakini pasipoti za fasta fasta zipo.
Kwa walikupiga fitna.
Ah, kaka, nasi ilijua nani bwana. Na ndio maana hata tulipokuwa nazunguka mtaani watu wananishangaa. Yaani katika kipindi ambacho nimepitia kipindi kigumu, kipindi hiki Yanga ipo South Africa. Yaani ukipita nimekwambia watu wananishangaa, wanakuambia kwa brand uliokuwa nayo.
Mzee Utopolo kubaki mjini yani.
Upo hapa tunakuja kuangalia mpira kwenye kibanda. Nimekwambia mimi tangia Yanga ameondoka, nimekaa ndani, nipo kama feni. Nimekaa ndani, ukitoka nje maswali hayo hayo. Kwani hujaenda South Africa? Kwani hujaenda South Africa? Zako hapo kwa Madiba. Lakini roho inaniuma kweli kweli. Yaani roho ilikuwa inaniuma, yani kama ningekuwa na hasira yule ananiuliza, unamtamani hata umkamate ngumi, umkamate hata umsage ngumi. Yaani roho inauma kweli kweli. Lakini unasema haya mambo ni ya mapito. Ninachokiomba Mwenyezi Mungu aendelee kunidumisha afya. Na ndio maana nimekwambia sijapungua hata chembe, naendelea kudema dema tu mjini. Kesho kutwa kuna mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga kwenye michuano ile ya CRDB Benki. Sitopanda magari yao. Na kwenda Mbezi na kwenda kuchukua zile gari wanaita IT zile. Morogoro, Dodoma kule. Na kwenda napiga mbunge afu nageuka Dar es Salaam. Yaani mimi
Wewe umeamua kujitenga.
sio wao ndio wanaonitenga. Unajua siku zote nakwambia ukimwona mtu anakutenga usimkumbatie. We akikukua, yani we endelea na kumkwepa hivyo hivyo. Ipo siku ya siku mwenyewe anakuta anaona aibu. Kwa sababu ukiangalia unanikosaje mtu kama mimi? Alafu nawapeleka watu ambao unamuona yupo yupo tu kwenye hamasa zile zote unaniona mimi. Nimekwenda wiki zima sijapewa hata nauli. Watu wanakwenda pale makao makuu wanapewa nauli, unaona kabisa yule wanabonyezana shilingi 5,000, 2,000, 5,000. Lakini mimi nilikuwa nakwenda nageuka. Hivi kama kweli mtu na maarufu, mbona kwenye hamasa zile unakwenda mtu unapewa shilingi 2,000? Kama kweli wewe maarufu, kwani usipige hamasa kama mimi uondoke? Benjamin Mkapa penye hapo unamkuta mtu anakwenda na ikokotoa klabu. Klabu iko hivi. Klabu wana ndio maana naita kuna kadi ya wanachama. Kama mimi mwanachama mimi, kuna kadi ya wanachama unalipa kila mwisho wa mwaka. Sasa we mwenyewe tena umelipa kadi ya mwisho wa mwaka, we mwenyewe tena unaenda kuikokotua tena klabu shilingi 2,000 ya nauli. Ni kitu ambacho kiwezekani shehe. Itakuwa klabu ijite, kwa sababu hivi mchezaji alipwe na wewe shabiki ulipwe. Mimi ningemuomba viongozi wa Yanga haya mambo ya kuwalipia mashabiki, umlipie shabiki. Shabiki itakuwa yeye ndo awe kipaumbele kuisupport Yanga. So Yanga tena kusupport wewe tena. Why? Duniani kote kitu kama hicho hakuna.
Kwa hiyo unakubaliana na waliosema kwamba sio sawa kuwasafirisha watu kwenda South kuangalia mpira?
Kuwasafirisha
Serikali ilichofanya.
inaweza ikawa sahihi ama si sahihi. Na ndio maana nimekwambia haya mambo, ndio maana hata viingilio vya bure ingefikia hata kipindi wavitoe, kwa sababu kwenda South Africa ni sahihi ama sio sahihi. Sahihi ipoje? Inatakiwa kama wewe kweli wewe una mapenzi kabisa na klabu, si unakwenda kuiunga timu klabu yako, inatakiwa watoe magari kama yale ya Yanga kwamba hii gari hii inakwenda sehemu fulani, kwamba kinachotakiwa hapa ni mafuta, kama ni laki mbili mbili, laki mbili mbili, kama laki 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 laki, kama kwa sababu ukiangalia hata mara ya kwanza klabu ilisema nauli ya kwenda South Africa ni 600,000. Kama huna pasipoti, pasipoti zilikuwa pale pale makao makuu pale zilikuwepo, wanasema 130,000. Ukijumlisha unapata kama 730,000. Kwa hiyo angekamatia hapo hapo, serikali ingeachana nao. Utamsafirishaje mtu anakwenda kuisapoti klabu yake alafu tena umsafiri? Why? Inatakiwa tujue kabisa kama una uchungu na klabu, Chomoa pesa zako uende kaisupport club. Lakini kama tena unakwenda kuikamua tena club, ni kitu ambacho kiwezekani shehe. Jitegemee wewe kama wewe. Haiwezekani eti usafirishwe kwanza iweje? Kwa sababu unavyoviona hii Yanga. Ina kila inapotua Yanga, mashabiki wapo huko huko. Sasa inakuwaje mtu umsafirishe tena kutoka Dar es Salaam umpeleke kule? Kwa sababu hii Yanga ukisema umsafirishe kila Ni motisha ya nini?
Motisha hiyo.
Kwani ngoja ngoja. Hivi basi bora wangekuwa wanasafirisha hata wajumbe wa matawi, kwa sababu mwanachama mashabiki anaanzia kwenye tawi. Itakuwa basi umsafirishe basi, ningeona la maana umsafirishe basi hata mjumbe wa tawi au mwenyekiti wa tawi, ningeona una maana, kwa sababu mnayemsafirisha ni mwanachama kwa sio mwajiriwa wa Yanga. Hivi sasa hivi unakuja usajili, pesa umeshazimaliza kwa mashabiki, kwa sababu unavyosema, unajua hamna kitu kibaya, mashabiki wa hiki klabu wako wengi. Sasa unamgawa fulani fulani aende, fulani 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 asiende. Huyo aloachwa lazima umie na lazima atasononeka sana. Naogopa sana mtu anayesononeka. Na ndio maana mimi mwenyewe niliyavumilia mpaka kifua nikaona kinataka kupasuka. Nikaona bora nikalitapika. Wanakuambia kama mbwai na iwe mbwai. Hey, siwezi kuvumilia mimi shehe.
Umeamua kuwa wazi kabisa.
Kwa sababu wanakuambia mvumilivu baadaye upasuka. Na hata Mwenyezi Mungu anakuambia ukiwa unadukuda koloko moyoni afu umeliweka rohoni, ni dhambi kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Litamkwe wazi, atakaye kuelewa akuelewe, atakaye kasirika kasirike, lakini ukweli umeshawaambia kwamba kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi sio fair. Shabiki mwacha ajitegemee yeye mwenyewe aende, akishindwa akae nyumbani, kwani lazima aende? Lazima aende. Mbona mimi mwenyewe najitegemeaga nauli na kuja na kwenda kwenye nani, kwenda mikoani. Angalia ile safari ya
Umesema kina Rayvanny walikuwa wanakulipia.